Mimi naweza tu kuuliza swali moja. Tangu huo utalii unaosema utakufa ulikuwepo, umewasaidia nini? Umefanya maendeleo gani katika taifa letu? Mpaka leo mnasema mnalinda utalii. Mimi naweza kuambia kwamba wale wote mnaofikiria kwamba mnajaribu kuisaidia serikali kulinda utalii, mnataka kusaidia watu matumbo yao, kwa sababu haya mambo hayajawahi kuisaidia hiyo nchi. Tuna madini adimu, achana yale ya juzi tuliambiwa na Habiri. Tuna madini ambayo ni Tanzanite. Hayo madini yalishai kutusaidia nini kuwa madini peke yake katika dunia hii? Yalishai kufanya matokeo, yalishaleta matokeo gani kwetu sisi? Leo hii mnaanza kutumiwa eti tunakataa utalii lazima uendelee, wakati hizo nani maeneo yote Ngorongoro na wapi mpaka Masai ambao sisi tumezaliwa tumewakuta wako kule wanafukuzwa. Halafu leo mnasema kwamba mnataka kutetea. Mnatetea matumbo ya kina Mwigulu, mnalinda kina Mwigulu, hamlindi rasilimali zetu. Mnawalinda hao ambao wamekuwa wakitumia rasilimali zetu kujinufaisha wao wenyewe. Lakini kusema kwamba mnatetea utalii wa taifa letu sio kweli. Sio kweli, kwa sababu huo utalii umekuwepo, lakini matokeo ya utalii hatujai kuyaona. Mnafikiri pesa mnazopata ndogo ndogo ndio mnatakiwa mnastahili hizo pesa? Hizo pesa mstahili kuzipata, kwa sababu kulingana na rasilimali tulizopewa na Mungu, sisi tungekuwa watu wengine kabisa. Hiyo nchi yetu inajulikana dunia nzima, lakini matokeo ya hizo pesa zinazotolewa haziwezi kumsaidia mtu. Huko kwenye mikoa ya utalii yenyewe hakuna hospitali za maana, hakuna shule za maana, hakuna vyuo vikuu, hakuna barabara za maana. Halafu nakuja kusema leo kwamba unatetea utalii. Mnatetea matumbo ya kina Mwigulu. Hiyo niliwaambie, mnatetea matumbo ya kina Mwigulu wote ambao mnafikiria kwamba eti mnataka kusimama, mnataka kusema kwamba eti nyie ni wazalendo. Mnasaidia hao watu waendelee kujiona kwamba wao ni watu wazuri. Lakini ukweli ni kwamba hamtetei Tanzania hii tunayotaka sisi. Kwa sababu Tanzania hii tunayotaka sisi ni Tanzania rasilimali zetu tuzione katika ukweli na uhakika. Watu wamechukua madini na kujimilikisha, wanaweka mikataba ambayo haiwezi hata kuelezeka kwa watu. Halafu leo mnasema kwamba eti mtu anasimama anasema tutalinda kwa nguvu yoyote Tanzania, tutailinda amani. Amani gani? Mtu ambaye unashindia bofro, unashindia nani sesi mbili za mkate, ni amani gani unayoilinda? Wewe si ni kama vile tuko vitani, kwa sababu watu walioko vitani hawezi kula. Lakini kwa sababu wewe uko hapo unataka kutumika. Unataka kutumika ili uendelee kuwalinda hao watu waliokula rasilimali zetu na kujinufaisha na kujimilikisha. Nyie watu wa Ngorongoro, nyie watu wa Serengeti, nyie watu wa Kilimanjaro, Arusha, nyie watu wote mlitakiwa kuwa na maisha tofauti, kwa sababu ndio mmekuwa mkichangia hayo masoko ya utalii kwenye Tanzania, taifa letu. Kwa nini bado mko hivyo hivyo mpaka leo? Na hata hizo kampuni zenyewe mnazosema za utalii, hiyo faida mnapataga faida kubwa. Kodi mlizonazo na tozo mlizonazo kwenye vivutio ni za kutisha, hazifai, sio za kizalendo. Wamesaminiwa watu baki wakuja kuinvest kwenye hizo kempu, wamesaminiwa watu kuja kuinvest kwenye hao mahoteli makubwa, wamepewa watu wengine wasio wazawa. Alafu leo mnakuja kutuambia kwamba eti mnalinda utalii. Utalii gani mnaolinda? Au mnalinda matumbo ya kina Kikwete? Mnawalindia watoto wa kina Kikwete waendelee kukula vizuri. Mnawalindia mali zao waendelee kula. Leo ninyi mnataka kutumika kusema kwamba hamtaki mabadiliko kwa sababu mnataka kulinda utalii, sio kweli, hakuna rasilimali iliyotusaidia hata moja. Kama rasilimali zetu zingetusaidia tungeyaona mabadiliko. Mnakumbuka Magufuli alivyoingia? Mnakumbuka miundombinu ilivyokuja? Mnakumbuka flyover mlianza kuziona? Alivyoondoka ziko wapi? Hata hizo kuzimaliza zimekuwa kazi. Hata kufanikisha miradi imekuwa ni kazi. Pesa zinakuja, badala yake watu wanaenda kulipa madeni ambayo wamekatisha mikataba kwa sababu ya kutaka kujinufaisha. Unakatisha mkataba kwa sababu ya mtoto wa rais. Mnasema mnataka kulinda rasilimali. Rasilimali gani mnazotaka kulinda? Ni vitu gani mnavyotaka kusema kwamba eti mnataka kusaidia Tanzania na amani? Ni amani gani mlionayo? Leo ndugu yako hapo akisha kuumwa, bima za afya zenyewe hazieleweki. Haya, bima za afya hazieleweki. Akishaumwa mzazi wako, hata akienda hospitali dawa hazipo. Halafu leo unakuja kusema kama unalinda kitu gani? Niwaambie hivi, msitumike kuwalinda hao watu waliozoea kutuibia. Msijaribu kutumika. Mimi naweza kusema kwamba bora mnyamaze, lakini msijaribu kujitokeza kusema mnataka kutumika eti kulinda rasilimali. Hakuna rasilimali mnayoilinda, kwa sababu rasilimali wameshazitumia na wanafanya wanavyotaka. Kama mngekuwa mnaona, mngekuwa mnajaribu kutafakari kabla ya kuja kusema hapa kwamba, kabla ya kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba mnalinda rasilimali, tuwatetea utalii, sisi tuna amani. Mna amani gani wakati kila kitu? Nyerere alisema kwamba sisi tuna maadui watatu: ujinga, Tuna maadui malazi pamoja na shelter pamoja na nini hiki nimesahau. Lakini hivyo vitu vyote alivyovisema. Yes. Yes, malazi.
Maskini.
Ewe maskini. Hivyo vitu vyote ambavyo ulikuwa ni adui yetu, hajawahi kutoka kwenye maisha yetu huyo adui. Hao adui watatu hawajawahi kutoka. Elimu yenyewe ambayo leo tunapewa si elimu tunayostahili kupewa. Mnaona watoto wao wanaenda kuwatafutia ukimbizi wakapata elimu nzuri. Mnaona watoto wao wanaenda kuwatafutia maeneo ambayo wataenda kuishi vizuri na huduma za afya. Kile kitu ambacho kilizungumza juzi na Habili kwa habari ya yule spika wa bunge, msikichukulie poa. Hicho kitu kina maana kubwa sana, kwa sababu mkiona mtu anahamisha familia yake kwenda kwenye nchi zingine, inamaanisha kwamba hata kuja kubadilisha, hata kuja kutengeneza mazingira mazuri katika hiyo nchi, kwa sababu hana anachopoteza. Watoto wake wanasoma shule nzuri, wanatibiwa vizuri. Leo huyo zungu aje ahangaike na Tanzania kuweka hospitali nzuri, kuweka miundombinu mizuri, kuweka shule nzuri, kutengeneza mazingira maskini yaondoke, wakati nchi yake na uraia wa nchi nyingine, wakati familia yake na uraia wa nchi nyingine. Unataka kuniambia kwamba huyo mtu atakuja kusimama na ukweli?
Okay, dada Neema.
Ndiyo kaka.
Okay, unaweza ukamalizia kidogo aingie mwingine sasa.
Okay. Okay, sawa. Aya, namalizia. Kwa hiyo ni tuseme kwamba kwa vyovyote vile ambavyo wanataka kufanya sasa ni kwamba wanataka kufanya kujinufaisha. Ndio maana ukichunguza, mimi namuomba Habili achunguze watu wote, watoto wao watakuwa hawako Tanzania, watakuwa wanasoma nchi zingine na wanatibiwa nchi zingine, na wengine wana uraia za nchi zingine. Mkiwaangalia mtakuja kugundua tumeachwa sisi ambao tuendelee kufanya tuishi hivyo hivyo, lakini ukweli wenyewe wametafuta mazingira mengine kwenye maisha salama. Asante sana kaka Sam.
Okay, asante. Queen hayo ni karibu.
Asante kaka Sama, habari zenu?
Wakasema akitoka Queen mpandishe Bavis.
Au wengine unaosema wanakuwa hawajaweka request. Kwa mfano kuna mmoja umesema nimemtafuta kweli simuoni.
Niwaambie. Tuma request Bavis, tuma request Bavis, tuma request.
Kwa sababu Abili naye kishafika ndo nilikuwa na nani ndo nilikuwa nani anaitwa
Sawa. Bavis.
Bavisi
Bavis.
hayupo kwenye request. Alafu wale wa maombi wangepanda kabisa. Abili kishafika.
Wenye wa maombi basi wapandishe, kama space ni ndogo, mimi niko hapa chini, waendelee hawa maombi na Abili.
Ngoja mimi niongee, alafu naweza nikashuka wengine wakapata nafasi. Jamani, kwa kweli nashukuru sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa alipotufikisha. Tunashinda ili janga, kwa kweli tunashinda, tunafanya vizuri. Kwanza kabisa ukiangalia viongozi wote wamechanganyikiwa. Huyu waziri mkuu kwanza, huyu waziri mkuu da mpaka anatia hasira, yaani hata sijui nimweke kwenye kundi la wapumbavu gani duniani. Unasimama mbele za watu na kuambia watu kwamba hawezi kutaja idadi ya Watanzania waliokufa, lakini unaweza kutaja idadi ya petrol station zilizochomwa moto. Ni aibu kubwa sana. Ina maana mimi nilichokielewa pale ni kwamba sisi Watanzania hatuna thamani katika nchi yetu, lakini tukumbuke kwamba Watanzania, Tanzania ni ya kwetu, hatukuchagua kuzaliwa Tanzania, na ndio maana tarehe 9 Disemba tunatoka. Hawa watu wanatudhalilisha na kufanya Watanzania ambao hawana uwezo kuwa ni wapumbavu. How dare he? Yaani anasimama mbele za watu na kusema kuwa hawezi kutaja idadi ya watu na hawezi kusema shoot to kill. Umeua watoto wetu, umeua ndugu zetu, unatuambia huwezi kutaja watu wangapi wamekufa. Oh Lord have mercy. I'm sorry. Hii haikubaliki, haiwezi kukubalika, na hatuwezi kuwa na viongozi wapumbavu kama huyo. Mfano tumeona hawajali Watanzania, thamani yetu haina, yani haina, maisha yetu hayana thamani kwao. Sisi yani hatuna thamani, yani ni takataka. Hiyo ni dharau kubwa sana. Kwa hiyo vijana wetu, wazee, watoto, akina mama, jamani, tutoke tarehe 9 Disemba. Nchi yetu tunaitaka na nchi yetu tutaikomboa. Wanasema kwamba nchi za nje ndo zinachochea, sijui watu wanalipwa, sijui nini. Wao ndo wametembeza mabakuli kwenda kuomba misaada. Sasa hivi wanafungiwa misaada, wanasingizia nchi za nje. Yaani nchi za Kiafrika sasa hivi zimekuwa na tabia kwamba kunapokuwa na watu wanasimama kutetea haki zao, au watu wanachangiwa na watu wa nchi za nje. Ina maana Waafrika au Watanzania wenyewe hatuna akili.
Tuna watu wamesoma, tuna maroya ambao wana capacity kubwa sana na tuna vijana ambao wana capacity kubwa sana. We need change, tunataka mabadiliko. Wizi wa fedha zetu ambazo wanazitumia kiholela, mtu ananunua maji kwa mabilioni ya pesa, anashindwa kutengeneza maji katika hospitali au shule za watoto, anashindwa kutengeneza hospitali, anashindwa kutengeneza maji safi kwa kila mtu, ambayo ni haki ya binadamu kuwa na maji safi. Na kwa sababu yeye ana uwezo wa kuchukua kodi zetu kwenda kununua maji nchi za nje, anatuona sisi takataka, tunywe maji taka. No way, mimi sikubali jamani. CCM inatakiwa itoke. Asanteni, ni hapo tu, ngoja nishuke.
Okay. Basi nani bin Abraham, nimekupandisha usome dua. Bin Abraham, bin Abraham, bin Abraham.
Aanze kaka Sama, labda aanze love. One love. Maana bini Abraham sijui hata.
Ataanza kusoma One Love, ndo maana nilikuwa nimempandisha.
Yeah.
Lakini sasa huyo jamani, apande na nani, apande na ndugu yetu wa Kiislamu mmoja ili tuanze live yetu. Barkisi, nimekuona kama huko umepona Barkisi. One Love unaweza ukaanza, maana muda ndio huu, tuanze kupambana nao hao washusha shusha. Barkisi unaweza ukaomba hapo uje usome dua. One Love karibu.
Asante. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wale wote waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe tushawishi, lakini utuokoe maovu.
Amina. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amina. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wako na neema yako. Tunakushukuru kwa sababu wewe Mungu haujawahi kutupungukia wala kutuacha. Wewe ni mfalme wa wafalme, unatulinda usiku na mchana, umetulinda kuanzia asubuhi mpaka muda na saa kama hii. Ni muda sasa umefika, muda wetu wa kuweza kujadili mambo yanayohusiana na nchi yetu. Sisi peke yetu hatuwezi, kimbilio la uzima. Tunahitaji huruma yako na msaada wako, mfalme wa amani. Tunaomba ukapate kunyosha mkono wako wa kuume ukamguse kila mmoja aliyopo kwenye live hii. Kwa upendo wako na neema yako, mfalme wa amani, ukapate kuonekana juu ya maisha yetu, ukatutetea na kutupigania. Watetee wote waliopo magerezani, waliofungwa kwa makosa ambayo hayastahili, waliofungwa kwa kuonewa, waliokamatwa kwa sababu ya uhaini, wote ukapate kuwatetea na kuwapigania. Viongozi wote wanaoonewa, wanaofanyiwa vitu ambavyo havifai, Mwenyezi Mungu ukapate kuwatetea. Wale wote waliotekwa, waliowekwa huko kwenye maandaki, waliopotezwa, waliouliwa, wote ukapate kuwatetea. Na wale wote vijana waliopotea kwa ajili ya kutetea nchi yao tarehe 29, ukapate kuwahurumia, roho zao ukazilaze mahali pema peponi. Watetee, wahurumie, wasamehe dhambi zao zote walizozitenda. Ee Mwenyezi Mungu, ukawaangazie mwanga wa milele, wakapate kupumzika kwa amani. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba pia ukamsimamie kijana Habil, ukamtetea na kumpigania. Imarisha afya yake, akaendelee kuwa mzima, ukamtie nguvu, ukamtie ujasiri, pia ukampe moyo, ukaendelee kumpa moyo wa huruma, moyo wa kuendelea kusaidia wengine, moyo wa kuendelea kutujuza mengi zaidi katika nchi yetu. Ukatetea na kupigania pia familia yake isiweze kuguswa kwa namna yoyote. Ewe Mwenyezi Mungu, ukamuimarishia ulinzi kila namna, kwa kila namna, kwa kila pande zote za maisha yake, na ngome ukamwangazie. Mwanga ukapate kumwangazia mwanga mbele, akapate kuona kila kitu ambacho kinakuja mbele kibaya juu yake. Ewe Mwenyezi Mungu, ukamtetea na kumpigania kijana huyu, akaendelee kuwa imara zaidi kila siku itwapo leo.
Ili aendelee kututetea. Pia sisi hapa tuliopo live, Mungu wa mbinguni ukapate kututetea na kutupigania, ukamguse kila mmoja mmoja aliyepo kwenye live hii wote, hata kiongozi wetu Sama anayefungua live hii kubwa na kuhosti watu wengi. Najua ana vita vikali, Mungu kamtete na kumpigania mfalme amani. Pia sisi wote ukatuguse kila mmoja mmoja, kila anayeshiriki, mwenye haki, anayetukusudia mazuri mahali hapa, anayependa hivi vitu viendelee kuendelea ili nchi yetu ikakombolewe. Wale wote ambao wanatumwa kuja kufanya vibaya na kutukosesha kwamba tusipate vitu vinavyotupeleka kwenye hatima nzuri ya nchi yetu, ukapate kupambana nao Mwenyezi Mungu. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako na huruma yako, kimbilio la uzima. Nyosha mkono wako ukatuguse na kututetea. Tuma malaika wako wa ulinzi wakasimame pande zote nne za Tanzania, wakasimame mashariki, magharibi na kusini na kaskazini. Ewe Mwenyezi Mungu, ukatuangazie mwanga katika live hii, ukaisimamisha, ukaimarishe, tukapate kuanza mwanzo mzuri na mwisho mzuri wa live hii. Katika jina lako Yesu Kristo mwana Nazareti uliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen. Okay. Karibu C time, karibu usome dua. Okay, basi hiyo nafasi ngoja nimpandishe Abil.
Sana kaka Sama, asante sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum wa nahnu da'unaka fastajib lana ya rabbana. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam. Tabarakta rabbana ya dhal jalali wal ikram. Allahumma sahhil lana kulla mimma nurid wa najjina kulla mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi adh-dhalimin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi adh-dhalimin. Allahumma alif baina qulubina wajma' kalimatana wa wahid saffana wansurna ala man adana. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wahdina wa yassir al-huda ilaina. Allahumma wa man takabbaru wa tajabbaru alaina. Allahumma wa man takabbaru wa tajabbaru alaina. Allahumma wa man takabbaru wa tajabbaru alaina naj'aluka Allahumma fi nafdhihim wa na'udhu bika min fururihim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran sana kaka Sama.
Amin. Amen. Karibu, karibu sana bwana Abil, karibu Abil, karibu sana. Watu walikuwa wanakusubiri kwa hamu. Mbona mmempaisha tena mapema hata hajaanza kuongea. Ni UVCC.
Muda umekaribia kuingia Abil, ndio wamejazana ili kumpaisha.
Mwekeni makopakopa ya kumwaga hapo. Maana anawalipua. Lazima waumie. Jamani, mprotect kama jana tumshambulie shambulie marozi rozi nini. Mnapiga na huku kwenye live huku mnairinda na yeye mnampa mazawadi zawadi. Ili atupe hizi nondo hizi nilizowaambia muhtasari, afu tutaendelea na mengine. Abeli karibu. Abel, fungua mic.
Okay. Yeah. Habari zenu ndugu yangu.
Poa kabisa, safi tu. Kwa niaba ya wachini huko.
Asante sana. Nimekuwa niko na mafuraha mingi baada ya kuwa nawaona bado mko pamoja na bado rehema ya Mungu inakuwa bado iko kwa mambo zetu ambayo tunafanya. Leo nitajaribu Kufanya mazungumzo yangu bila ya kupoteza muda sana, kwa sababu hii account ndugu yangu leo asubuhi kwa mida ya Afrika Mashariki ilikuwa imeshambuliwa kwa kublokiwa kiserikali kabisa, kwamba ilikuwa karibu jambo isikuwa inawezekana tena kwa ndugu yangu ya Tanzania kuweza kuiona tena hii account. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa neema ambazo katujalia, neema za teknolojia, neema za kile jambo ambayo ipo kwa dunia hii, basi imekuja kwa sababu tu peke zake Mungu ameona hii ni wakati sahihi ya kutupatia hiyo jambo. Ndugu zangu ambayo mupo TikTok na mnaweza kunisikia sasa hivi, niko na taarifa ambazo peke zangu kwa mausiku ya hapa sijaweza kuwa nimelala, imebidi niifanyie kazi sana. Lakini ni jambo ambayo ilikuwa inahitaji busara kubwa, inahitaji mahekima na inahitaji kumweka Mungu mbele sana sana sana, kwa sababu tu tusije tukapata kiburi ya kuzuru watu wengine. Kwa hiyo kabla sijakuwa nataka kusema kitu, ningependa kwanza kumhamasisha kila mmoja ambaye yuko hapa kwamba tumuweke Mungu wetu mbele sana juu ya mambo ambazo tunafanya, na tufanye maombi sana, tufanye maombi sana na tumtukuze Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa sababu ni yeye tu peke zake ambaye anastahili utukufu, na mimi na wewe sisi ni watumishi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu, niko kabla sijakuwa nataka kuzungumza mambo mengi sana, ningeomba sana leo kila mmoja atulize moyo zake na tujaribu kusaidiana kukuwa na busara sana na pia hii taarifa ya leo ninaomba sana muisambaze kwa faida ya watu hawa ambazo nitakuwa ninawataja. Ndugu yangu, naomba kuwahakikishia kwamba katika hii live ambayo sasa hivi tupo, zipo account ambazo zipo hapa zina stream na zinasikiliza hizi mambo ambayo tunazungumza na wanafuatilia kila neno ambayo tunasema, so kwa sababu ya nia ambayo bora, lakini ni kwa sababu ya kuendelea kufanya mambo mabaya ambazo kwa sheria za Mungu hazikubaliki na kwa masheria za dunia hazikubaliki, na sisi peke zetu hatukubali hizo mambo, na ndio maana tu tumeamua kusema ukweli kwa unyenyekevu na kwa hekima na kwa heshima na kwa hofu kubwa ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa kwa sababu tu ya mashambulizi ambazo zinafanyika wakati mimi nazungumza sasa hivi, ningependa niende moja kwa moja kwa taarifa muhimu na taarifa ya hatari sana, na nimemuomba Mungu sana akuwe ananipea busara, kwa sababu tu nipee heshima ya kufikisha taarifa hizi kwa nidhamu na zisije zikaleta madhara kwa wenzetu ambayo wanapitikiwa kwa lengo ya kutumika vibaya. Ndugu yangu wa Tanzania, naomba kuambia kwamba leo tutumie muda mwingi sana kuweka wazi kwa maana ya kuexpose pamoja na kujadili huu mkakati mbaya na wa hatari ambayo serikali Tanzania inatumia pesa nyingi sasa kuwaweka hawa mavijana waje kutoa ushahidi ya uongo kuanzia wiki iliyopita.
Na kwa sababu tu jana hii jambo tumeiweka wazi, kuna watu leo tayari wameshaanza kutoa ushuhuda za uongo kwamba maandamano zilikuwa zimefanyika yalikuwa ni maandamano ambazo kuna pesa ambayo imeletwa kwa ajili za maandamano hizo na watu wanalipwa. Sasa jana busara ya Mungu ilinishika sana kuhofia kutaja hawa majamaa na kutaja watu wengi kwa sababu tu ya mausalama zao. Ninaomba hii salamu ifike. Kuna mtumishi ametumika Ikulu na kuna mtumishi iko makao makuu ya usalama ya taifa, anatumia kompyuta ya MacBook Pro ambayo ipo na serial number G3G5OC2VMQ ambayo ni ina Mac OS Sonoma 14.5 14.5. Huyu mjamaa napenda kumwambia kwamba kompyuta ambayo anatumia peke zake nimemtajia na serial number yake ipo na ameunga, kuna account za email tatu, kuna Gmail mbili, samahani, ziko nne. Kuna Gmail mbili, kuna iCloud moja na kuna Proton Mail moja ambayo ako na maemail za watu ya makazini zake na watu za Ikulu na mabaya zote zile ambayo anafanya. Sasa ndugu yangu, huyu mjamaa ana train vijana wenzake, ana train vijana kuja kutoa ushuhuda za uongo, na yeye peke zake amepewa rasmi, ndio anafanya malipo, anarekodi mavideo za hao mavijana na kuwapa moyo kwamba ati jana sisi tumetoa vitisho. Na kama hiyo bado haitoshi, ninampa onyo kali kabisa huyu mjamaa anotumika, yeye ni mtumishi wa serikali katika chombo ya ulinzi na usalama, kwamba nimemtajia laptop yake, niko na namba zake, na leo alikwenda na timu yake kumkamata mtu sehemu inaitwa Tanzania Kimara Beruti Bridge. Alikwenda kumfuata leo saa 5:17. Alikuwa na usafiri ya gari kwa sababu tu siko na uwezo ya kuona ili gari ni kabila gani. Aliwasiliana naye kwa namba yake ambayo inaishia 233. Mwanzo yake inaanza na 0754. Bado roho ya Mungu ipo ndani mwangu, sitaki kukuharibu na kuomba kwamba huyo kijana ambaye mlikuwa mumempa pesa milioni 3 na ukaenda leo kumkamata ati kwamba yeye ndo katupea mataarifa. Naomba kukuthibitishia kwamba sisi taarifa yetu hatupewi na mtu. Sisi taarifa zetu tunachukua peke zetu kwa raha zetu, na wewe kompyuta yako ndio inatupa taarifa. Tafadhali mwachie huyo kijana ambaye ulimpa pesa na unaamini tu yeye peke zake kapeleka hizi taarifa kwa Mangi, mkasema hivyo. Kompyuta yako yenye serial number G3G5 0C2VMQ, hii tuko na WhatsApp ambayo umeiweka kwa kompyuta yako. Tunaona kila message ambayo unatuma na message ambayo unatumiwa, na location ile peke zako wewe unakanyaga peke zako, peke yetu tunakuona, kwa maana nyepesi kwamba wewe upo chini ya ulinzi bila ya kufahamu kwamba uko chini ya ulinzi.
Aye kali hiyo. Tuendelee.
Nimekuja kukupea ushuhuda huu kwamba huyo ndugu zetu ambaye licha ya ukweli kwamba yeye peke zake ameamua kusaliti na kutaka kuja kutoa ushuhuda, sisi huyo hajatupea taarifa yoyote. Peke zake tulipanga siku ya Ijumaa tumpigie mama yake kumpa onyo ya mwisho kwamba amkanye kijana wake. Sasa kwa sababu sisi tunapenda ama mimi napenda kujitambulisha kama mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu yeyote anatakiwa asimame sehemu ya haki na ukweli kwa unyenyekevu na kwa mapenzi, na akiyafanya hayo yote kwa hofu kubwa ya Mungu, na kuthibitishia tena kwamba Kompyuta yako unayotumia ndio iliyotupa taarifa zote kabisa, na kwa sababu tu nimekuambia habari ya serial number ya kompyuta yako ya MacBook Pro ya kabila la Apple ambayo ina iOS ni macOS Sonoma 14.5 mpaka software ile ambayo iko kwa kompyuta yako ni Sonoma 14.5. Hii bado peke zake ni old. Huja update software. Sasa huna njia wewe peke yako ya kufanya mahabari ya kuendelea kuua mkazania hatuwaoni. Nimekuja na hii ushahidi leo kwa sababu nataka labda roho ya Mungu ikushike. Sisi taarifa yetu hawajatupa hawa mavijana, lakini naamini laana ya Mungu inawafika sasa. Munakamatana peke zenu kwa peke zenu kwa kuambia kwamba ati nimejuaje kwamba kweli ilikuwa inapewa 3,500,000. Sasa nakupa taarifa nyingine zaidi ujue ndugu yangu ambaye mko hapa munanisikia vile, mjue kwamba mifumo yenu tunayo. Wewe bwana umempatia kijana mwingine mobile phone mpya kabisa kwa sababu ya hii taarifa tuliotoa jana, kabila yake ni Infinix yenye email namba 35 38 83 93 03 62 704. Hii email namba hii, sim card yoyote ile peke zake anaweka, si tunaona location yake, tunajua wapi yupo, tunajua anaongea na nani, tunajua anapigiwa na nani, tunajua yeye anampigia nani. Tafadhali sana, hii mpango ya kutaka kutoa ushuhuda ambayo sio ya kweli, tunaomba mara moja, mara moja kabisa, mara moja kabisa muiondoe, muikufe kwa haraka vile, kwa sababu haya huyu Habili ambaye munakuwa munadhani munapambana naye, tofauti na macho zenu munavyonifikiria, tofauti na akili zenu munavyoniona, tofauti na udogo yangu. Kweli mi kwa kilo niko na kilo kama 70, ni mwepesi sana, lakini ni mzito sana kwa ubongo yangu, na nawaomba sana hii jambo ikufe mara moja. Huyo kijana ambaye mumemulipa pesa na mumemukamata, muwache, na hizo mpango ambayo munafanya achana nayo. Tafadhali usije ukatupa kompyuta yako, kwa sababu tuko na kompyuta za watumishi ya TIS pamoja na majeshi na mapolisi wa ngazi ya juu kabisa zaidi ya 17. Tuko na serial namba zayo, kwa maana yake kwamba hiyo kompyuta operation yoyote ile peke zenu mnafanya tuko nayo. Tuko na mpaka screen record ya laptop yako, na nakuahidi kwamba ikiwa siku ya Ijumaa hii mpango mtaendelea nayo, nitawachia video ambazo wewe umeoa na unajua unaongea na mwanamke ambaye anakuwekea mavideo zake za utupu mwenye namba 0788 inaishia na 558 kwa WhatsApp.
Walete kati.
Sasa naamini kwamba ndoa yako bado unaihitaji.
Tuendelee nabii.
Ninafanya hizi mambo kukuthibitishia wewe peke zako, sio kuwathibitishia hawa ndugu zangu kwamba sisi ni wabora zaidi ama tunajua zaidi. Hapana, ninakuthibitishia kwamba ukaja ukaende uko na pesa kutoka Ikulu, umepewa na Officer Lusinde, na ndio unaongea naye, umemsevu Lusinde kwa WhatsApp, umemsevu Comrade Lusinde kwa WhatsApp ambayo unatumia kwa laptop yako ya MacBook Pro kwa serial number niliyokupa. Tafadhali sana, tafadhali sana, hii jambo ni ya uongo, na screen ya laptop yako kila touch unafanya iko recorded na right away niko nazo mimi. Sasa kwa sababu ya kupenda ndoa yako, ninaomba sana sana sana, siko tayari kumdhalilisha ndugu yangu ya mwanamke ambaye unamuomba kufanyia mapicha zake na munatumiana na hujamuoa. Sitofanya hivyo, lakini nakwambia hivyo wewe ujue kwamba hizi mambo ni machafu. Sasa Ijumaa, kwa sababu tuko na upeke zako ya serial number yako, tutatuma hizi chati zako kwa mke wako ya ndoa, kwa mke yako kwa mke yako kwa mke yako ambaye kwa mke yako ambaye tunaamini ni ndoa, ni kwa ndoa yako. Ndugu yangu ambaye ninakwambia hizi mambo, unakaa wilaya ya Ilala.
Ndio simu yako mara nyingi inakuwa imelala. Wiki iliyopita ulikuwa na Bwana Haji Omar Kheri mkikuwa mnazunguka sana na ulikutana na hawa mavijana, kuna sehemu ulikutana na hawa mavijana ukawaambia uwajie kwa magari Amana Hospital, sijui iko maeneo ya karibu kwa nyumba zako, Amana Regional Referral Hospital. Sasa je, hizi habari ni za uongo? Hii habari ni ya uongo. Naomba sasa useme kama sitoachia mavideo zako ambayo
Hey. Kudadeki, imebidi waparangane kutafuta watu wamshushe kudadeki. Hey, na nyie mnaosikiliza hapa msije mkaanza saizi kuambia watafutie nini wachumba nani eti anayetembea na mme wako ni nani. Sitaki kabisa kusikia hiyo habari. Inabidi nitafutie anayetembea na mme wangu, nitafutie, sitaki.
Sama.
Nikisikia hizo habari hapa tawapiga nyundo wote.
Sama.
Naam.
Sema Ijumaa mbali bwana. Ampe mpaka kesho tu. Kesho tu inatosha. Ijumaa mbali sana.
Au saizi kaleta vijana walete kati.
Walete kati.
Walete kati kweli. Tayari hapo dola 100,000 imekwenda na maji kudaradeki. Safari mtafilisika. Dola 100,000. Hii serikali inavuja hela hii. Navuja pesa kweli kweli. Yaani hawa wangekuwa wanatuona tulipo wangeshateketeza na mashine gani zamani. Wamembani nini hawa washenzi wake, maana anawavua nguo. Tena leo Abili anaongea kwa hasira sasa umemkera.
Abili.
Walete kati. Walete kati. Walete kati. Walete kati. Walete kati, walete kati.
Sharifu.
Niambie spika wa bunge.
Sharifu.
Okay. Wacha to protect account sababu huyu mjamaa ndio mjamaa sasa amepewa hii kitengo ya kuongoza yeye ndo in charge wa hii task force ya hii kitengo kizima ambayo wanakusanya hawa mavijana na wanawaambia na wanawatengenezea mpaka charts, wanawatengenezea charts za namba ya Kenya na namba ya Tanzania juu ile vipi alikuwa wanalipwa. Hizi charts zote tunaona sasa. Ndugu yangu ambaye mi siko tena na nguvu peke yangu ya kuweza kumfikia, ikiwa kuna Mtanzania yeyote ile ako na nguvu ya kwenda nyumbani kwake huyu bwana, ninaomba kutaja address yake, naomba kuweka address ya wake ya wapi juu anakaa, wapi juu anakaa na mji gani anakaa na ni nani, na tutaweka mapicha zake leo, kwa sababu huyu peke zake baada ya mauchunguzi ya ndani sana, peke zake ni muuaji ambaye alikuwa ako pamoja na Haji Omar Kheri. Haji Omar Kheri, ndugu yangu, niko na map ambayo naiangalia kwa satellite juu ya wapi huyu bwana anakaa. Nitawatajia watu ambayo mko Dar es Salaam, unaweza mkaweza kupata kuwa na mataarifa mazuri ya juu ya vipi unaweza mkamfikia huyu bwana. Nyumba yake iko opposite na barabara inaitwa Bongoyo Road. Bongoyo Road, nyuma yake kuna shule inaitwa Mbuyuni Primary School. Sasa unapofika Mbuyuni Primary School, hapo eka IP address hii, utafika kwa nyumba yake ni -6.77846 comma 39.27852. Right away ndio nyumba ambayo.
Rudia tena, rudia tena.
Hawa jamaa wamebanwa koo kweli kweli. Dola 200,000 hizo kudaradeki. Walipa kodi mnayo kazi huko. Dola 200,000.
Kumshusha Abidi ni 100,000 unachezea, na saizi ameshai protect, ukimshusha anapanda. Ulikuwa unasemaje nani Nuru?
Nasema hivi,
Kwa namwambia arudie tena.
angerudia tena hiyo address. Wengine wanasema hiyo sijui ni nani. Kuna mtu alisema hapa sijui ni wapi. Ni wapi tu wapendwa katika Bwana? Masaki.
Bungoni Ilala hiyo. Ni Ilala hiyo Bungoni.
Ilala Bungoni.
Ya, Bungoni hiyo.
Aha. Nacheka lakini naogopa. Ah. Mtafute sasa walize kati.
Na bado nambonyeza bonyeza yupo. Unajua tunashindana na hayo maroboti yao wanao ya seti huko.
Ah.
Klein beetje, twee.
Mbuyuni. Nyuma Mbuyuni Primary School. Bongoyo Road. Bongoyo Road nyuma Mbuyuni Primary School. Baba.
Tuendelee, tuendelee. Walete kati, walete kati. Tuendelee.
Sasa ndugu yangu, kila ambaye yuko hapa, ninakuombeni sana, nakuombeni sana. Hii jambo tusikuje tukaichukulia ni jambo ya kufurahia. Tusikuje tukaiona ni jambo ya kutufanya tucheke. Tusikuje tukakubali kulifanya jambo hili litendeke. Tutumie nguvu yeyote ile pamoja na maombi na kumweka Mungu mbele kabisa kabisa, hili jambo lisije likafanyika. Nitawaelezea kwa intelijensia ikiwa watakamilisha hii mpango ambayo ya kuweza kuwakusanya mashahidi kwa mkoa ya Mwanza, kwa mkoa ya Arusha na Dar es Salaam, na kuonesha kukiwa na mawasiliano zao na watu ya Kenya ati tu. Badala yake, ndugu yangu, naomba usikilize hii. Wamewapea kitu inaitwa graphite, unga ya graphite ambayo ati waseme ilikuwa inatoka Kenya na wanapewa wao kwa ajili ya kufanya milipuko. Graphite ni mabomu kwa lugha nyepesi, lakini wamepewa kwa mfumo ya granite, sorry, ni granite kwa mfumo ya maunga imewekwa kwa machupa. Hizo mawasiliano ambayo task force imetengeneza group ya WhatsApp inatumika kwa hii MacBook Pro ambayo nimeweka serial number yake. Naahidi kwamba chati yote tushaichukua na tutaitoelea ushahidi popote pale kwamba hii mpango mnaifanya ni ya uongo. Kama hii mpango mnaifanya ni ya uongo, tutaitolea ushahidi tukimweka Mungu zetu mbele na kukubali kusema ukweli kwa unyenyekevu bila ya kumwonea mtu yeyote ile kwa dunia ambayo tuko naye. Ndugu zangu, na kuomba hili sio jambo tena ya kucheka. Kuna watu wako targeted. Maana yangu ni kwamba kuna watu hawa vijana ambayo watatoa ushahidi kwamba wamepewa mapesa na mabomu na wameambiwa wakachome mavituo ya petrol station. Watawataja baadhi ya kaka zetu na dada zetu ambayo tunawaheshimu sana, ati tu kwamba hiyo pesa ilikuwa imepitia kwa mawao, na wanatumia wataalamu wa IT wazuri sana kutengeneza charts. Ni chat ya fake, kama ni fake charts, kuonyesha kwamba walikuwa na chati na mtu fulani ambaye kwa sasa sitowataja majina, hii watu ambayo kwa hii group ya task force ambayo ameconnect na laptop yake tumewaona majina zao. Ndugu yangu, hii ni hatari ambayo hatuwezi kukubali ifanyike. Tutailinda. Sijawahi kufungua kamera, lakini leo iko sababu kubwa ya kufungua kamera, kuwaonesha picha za hawa majamaa na manyumba zao kupitia kompyuta yangu. Hii jambo lazima tuiparalyze kabla ya Ijumaa, watafute mpango nyingine kabisa. Tusikubali hii dhuluma ije kufanyika kwa sababu tu hawa dada zetu na kaka zetu na watu yetu watatakiwa kufunguliwa mashtaka ya ugaidi Na wana mpango ya kufanya kudeal na ma Interpol waweze kukamatwa ama kurudishwa nchini yetu kwa sababu wameshiriki kufanya kitendo ya ugaidi ya kuwapea mapesa watu na kuripua maeneo. Ati pia wanataka pia kusema kwamba hao mavijana wakiri kwamba wao peke zao walishiriki na mauaji, kwamba kuna watu walikuwa wanaua peke zao kwa amri ya hao wanaharakati ambayo imewapea pesa. Ati badala ya polisi kukiri kama wao peke zao ndio walioua, sasa wanataka kuwapea watu nyingine hii jambo ambayo sio ya kweli. Ndugu yangu ambaye uko na magari, kwa sababu tu nataka upajue wapi huyo ofisa ambaye ni mkuu wa hii task force anakaa. Kuna kanisa kwa mujibu ya satellite hapa naona inaitwa Saint Peter Catholic Church, ambayo nyuma yake ndo iko shule inaitwa Mbuyuni Primary School. Saint Peter Catholic Church, kwa vile hapa naiona kwa satellite iko na parking mbele kubwa, na pia kuna hoteli ya Protea Hotel. Nyuma ya Protea Hotel utakutana na St Peter Catholic Church. Nyuma ya St Peter Catholic Church ndio unakutana na skuli ya Mbuyuni. Sasa ndugu yangu, kama upo na gari ambayo umefika tayari St Peter Catholic Church, endelea na gari yako ukiwa unaelekea barabara inaitwa Haile Selassie Road. Ukitembea na barabara ya Haile Selassie Road, hakutokuwa na njia rasmi ya kupinda, lakini utakutana na njia moja ya mchanga ambayo sio lami, na kuna nyumba ambayo iko na fence, na hapo kuna unapinda hivi, kuna njia unatembea ndo unapita kwa huyu mjamaa kwa nyumba ambayo anakaa. Huyu mjamaa nyumba ambayo anakaa yuko opposite na nyumba ambayo kwa mujibu wa satellite inaonyesha iko na swimming pool refu sana. Hapo nyumba ya pili ambayo nyumba yake juu rufu yake ama bati yake ni rangi nyekundu peke zake, yeye anakaa hapo, na lazima tumwambie kwamba hayuko salama. Hayupo salama kwa sababu kompyuta yake tuko nayo, na WhatsApp ambayo kaunga kwa laptop yake tuko nayo. Tunaona kila chat ambaye anaongea naye, na kama anamuita Comrade Lusinde ambaye yeye anaongea moja kwa moja na ofisi rais kumpatia yeye mapesa kwa gaia mavijana. Bwana Lusinde na timu yako yote kabisa, tumeona chati zenu. Tafadhali sana, huu mpango wa kutengeneza ushuhuda ya uongo, tunaomba, tunaomba, tunaomba mchana hii sasa hivi ife kabisa, ife kabisa. Tafadhali sana musi, hatutaki tena kuendeleza ya na makesi za mauongo. Hatutaki tena kuona watu wakionewa kwa sababu za uongo. Hii jambo ni fake na hii jambo ni ya uongo, na tunawaona. Na tunawaona. Tunawaona kwa sababu ya vitu vyenu ambazo ni roho ya Mungu peke yake imenishika nisimalizie kutaja namba yako ambayo inaishia 704. Sorry, ambayo inaishia 200 233 inayoanza na 0754. Ni roho ya Mungu peke zake inanizuia hivyo. Na ndugu yangu ambayo umepewa simu ya Infinix yenye email
Abili, inaishia namba inaishia ngapi hiyo namba?
233.
233, 233.
Ya, na hii huyu mkijana ambaye kapewa simu mpya kwa box, akaweka sim card ambayo jana katumia. Tumechukua email number ya kabila yake inaitwa Infinix, email number 35 38 83 93 03 62 74. Ndugu yangu, rejesha hiyo simu, haipo salama tena. Kitu yeyote ile unaweka, ukipigiwa, ukipiga, tuko na wewe, tupo na wewe. Na kwa vile kwa sababu tu naamini wewe ndugu yangu ni mtu ambaye unafanya hizi mambo kwa sababu ya shida ama kwa sababu yeyote ambazo peke zake Mungu anajua. Sitaki uingie kwa shida ambayo hutokuwa na nguvu ya kupambana nayo. Ndugu yangu ambaye mnakuwa mnamjua huyo ofisa, nikiangalia tena kwa satellite kuna kitu inaitwa Yasir Arafat Road.
Kama kuna ma apartment kwa hapa naona ziko sita. Nyuma yake huyu mjamaa ndio anakaa, nyuma yake huyu mjamaa ndio anakaa. Sasa niomba muniambie nyinyi tufanye nini, kwa sababu niko na access ya vitu zake zote. Nini mnataka tufanye leo hapa tumfanyie? Unataka to play voice notes ambazo wanachati ambazo zenye ugaidi na ubaya mkubwa ambayo wanafanya ambayo kwa WhatsApp yake ipo, ama ni nini tufanye sasa hivi wakati wao peke zao wanasikia, labda itasaidia waache hizi mambo. Naomba muniambie.
Abili, tunaomba uplay moja. Tunaomba uplay moja. Au nishusha.
Wewe kwa huo ushahidi watamwacha. Tunampandisha tena.
No, akiplay voice note ambayo itakuwa hidden, sidhani kama watafahamu ni nani. A play tu, ana play tu nasikiliza. Au anyway, nitamwomba nitumie nitasikiliza mwenyewe.
Kufahamu ni nani, kwani sio shida zetu. Mradi ameshataja mpaka namba yake, sasa anajulikana ni fulani, kwa sababu anajulikana namba yake ya simu, anajulikana mpaka nyumba anayokaa. Kwa hiyo
Namba 3 zimemisi.
amesema ameiacha maksudi. Hujamuelewa
Hapa chini anakuwa wanajua mpaka hiyo sehemu, hiyo nyumba wanaijua. Watu wengi tu wanapajua.
eh?
Tunataka iwe fundisho kwa sababu hawa watu wakishaendelea upumbavu, yani hawa parasite hawa hapana. Yaani wanatia hasira sana.
Jamani, mkumbuke leo tunaye dada yetu Maria Sarungi hapo yupo chini.
Maria Sarungi angepanda ese na Sativa nafikiri aliniambia atakuwepo, aliniambia kwenye Instagram ni kipengele haizi panda nani hivi karibuni, ila TikTok anaweza akapanda lakini akafunga video.
Yaani hii
Okay.
habari anayosema Abili imeshatoka kwenye nani? Imeshaonyeshwa kwenye ma media. Wamemwandika, wamemweka Mange Kimambi, wameweka kama watu wanne watano. Eti kwamba eti wamepewa hela mabilions na mapesa, eti wana mabilioni, eti wamefadhili yale maandamano. Pumbavu. Wameshindwa kuja huko TikTok, maandamano yametokea TikTok, unaenda kwenda kwa Mange Kimambi. Kwanza ni kuwauliza swali tu, Mange Kimambi ana ushawishi gani kuizidi serikali? Nataka kumuonea tu.
Hawa ni mataira, yani ni watu ambao wanapigana vita kitoto sana. Useless. Haonekani hapo chini Abili.
Yupo, si ndio hivyo, nambonyeza bonyeza mara kwa mara. Yaani inaweza ikafika hata mara 10 ndio
Mari, kama mpo hapo chini tunaomba mpande. Tunaheshimu sana mapambano yenu. Walete kati.
walete kati Mafwele. Mafwele hapo ana hamu kweli kunitungua ya ubongo basi tu. Ene, tutaishi kwa kudra ya Mungu tu. Okay. Play, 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 play faster, faster.
Kaka Sama, wachie akaunti yangu ikiwe hapa juu at least dakika 10. Jaribu kumpandisha Dada Maria na mimi nahamisha data kutoka computer moja kwenda nyingine, niweze leo kufungua makamera to expose hizi mambo tuziweke wazi, kwa sababu katika list ya watu ambayo wanawatuhumu Mange hayumo bado. Wanatuhumu mpaka mtu ambaye yumo ndani ya CCM na ashakuwa kiongozi mkubwa, ashafika kuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii ya Tanzania na kaitumikia pia. Peke zake wamemweka kwenye list ya mtu ambaye yeye ameshiriki ukusanyaji wa hizi mapesa na kuwapea watu. Na kuna watu watatu wako Nairobi, Kenya, Watanzania ambayo ni ndugu zetu na tuko na heshima nazo, wamesema wako Nairobi, Kenya, wamekuwa wameandika kwamba wapo kwa address ya security na walikuwa wanaandaa kitu ambayo ya ushahidi kwamba wamehusika kuweza kudili na mamlaka kwa sababu ya hii jambo ya jinai. Sijui nini hasa wanawaza. Kuna watu watatu wako Kenya, kuna kiongozi mmoja Badala yake hiyo kiongozi mpaka leo anatambulika ni kiongozi wa CCM, na pia bado kaekwa kwenye namba za magaidi ambayo ni miongoni mwa watu wanataka kuwakamata na kuwaonea. So Tanzania wako watu watatu, mmoja ni ya CCM na kuna watu watatu iko Kenya. Wanataka kusema ati hizi watu sita ndio mapesa zimepita kwao, na wao ndio wameleta silaha Tanzania, wameleta granite Tanzania, wamelipa watu kwa ajili ya kufanyika hizi mambo. Wacha tu protect account kidogo, pandisha Dada Maria na watu nyingine, alafu tuweze leo kudili na hii jambo ili kuzuia isiweze kufanyika. Asante.
So Sama, Captain,
Naam.
kama nani, kama Maria Sarungi yuko hapo chini na Sativa, kama mko hapo chini na mnatusikia, tunaomba sana tuwasikilize.
Dada Maria nimemuinvite.
Na Maria Sativa, if you're down there please come up. Nura cha uchoyo tawauzia.
Dada Maria nimemuinvite, naona baba atapanda. Dada Maria unaweza ukakubali hapo kama inakubali. Na watu waonevu kweli. Yaani wakati anapiga bastola tunaona kabisa maaskari. Nani raia alikuwa anapiga anaua watu. Unajua mambo yamewafika. Yaani kilichowauma ile kesi inaanza kusomwa saizi. Hiyo ndio wanataka kutupiana mzigo tu. Anataka kuonea watu kabisa jamani. Nani akatoe hela aje awape waandamanaji? Na hao tarehe 9 nani anawapa hela? Tuambiane kabisa ukweli. Wa tarehe 9 hela si wazibloki kabisa zisiingie kwenye akaunti. Tarehe 9 nani anatoa hela? Wasitaki kuwadanganya. Wamewakamata wale wanawazushia kesi ya uhaini, wamewalazimisha lazimisha kule kwenye magereza, basi hamna lolote. Mazari Abili amekuja kama Roho Mtakatifu. Hizi wataipata fresh kama mtu anaona mpaka mchepuko. Namdukua rais, unamkuta rais ana Abili nimekunyoshea mikono. Yaani mpaka mchepuko unakomaa nao. Karibu karibu dada Mere na dada Maria. Dada Maria yupo hapo, naona nimemuinvite sasa, sijui kama labda angeandika message kama hivi, labda yuko busy.
Waambie moderator pia wafanye nani, maana najua request hapo zitakuwa nyingi. Waambie wafanye msako, wamwangalie nani Sativa kama yuko hapo chini pia. Nafikiri atakuwepo. Sababu aliniambia leo ataungana na sisi.
Sativa kama yupo aandike message. Dada Maria yeye nimemuinvite kabisa. Yeye nimekuwa nimemuinvite. Sasa sijui kuna nini tena, mbona bezi sana? Nani kwako nani Nurubasi kuna Mwangwi. Simuoni. Nilikuwa nimemuinvite lakini simuoni. Kwa kweli mambo ni makubwa. Jamani, muishambulie shambulie akaunti ya Nabii ya Abeli hapo ili kuiprotect. Akija kuanza kutema njugu saizi ateme njugu kweli kweli leo mpaka tufike 5,000 hapo. Maana tunawavua nguo kweli kweli. Mungu yuko pamoja na sisi. Haiwezekani ndugu zetu wasingiziwe. Wao wameua wenyewe tu, video zote zipo. Hakuna aliyeua raia hata mmoja. Raia ana bunduki. Kwanza hao raia wetu wangekuwa na bunduki si tungekuwa tumebeba nchi zamani tu. Wewe watu walivyokuwa wengi vile wangeweza vipi kuwapiga? Ni uongo. Mazari kompyuta tumeshazinasa zote, hayo maushahidi yote yatapelekwa kwa hao askari wa Interpol.
Kaka Sam, inasema watu tayari wamerequest, unaambiwa tayari imerequest, unaweza ukawaona hapo tayari amerequest, unaambiwa someone Sativa ama hivyo.
Nani amerequest?
Niko peke zangu nasoma comments, unaambiwa kwamba tayari hao watu wamesha request, kwa hiyo wewe peke zako wakubali.
Ndio nawaangalia walio request.
Sijui labda kwa sababu ni watu ni wengi, labda watakuwa chini sana. Kwenye mkeka hapa dada Maria simuoni. Dada Maria simuoni hapa. Ila nilikuwa nimemuona kule mwa chini nikamuinvite. Kwa hapa kwenye mkeka simuoni. Naona imekataa invite, imerudi tena vile vile. Ngoja ni muinvite tena. Yuko chini kabisa huko.
Okay, comment inasema Sativa ameomba, ame request tayari, anaomba umpandishe pia.
Anatumia jina gani sasa? Dada Maria imekubali. Karibu dada Maria.
Mm.
Wow, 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 wow. Hongera sana leo umekuja kwenye live yetu. Asante sana. Karibu, karibu.
Asante sana. Mnanisikia?
Karibu sana.
Asante.
Tunakusikia vizuri kabisa.
Asante, asante. Vipi? Wazima lakini.
Sisi wazima. Nuruvazi zima zima tule madini ya dada yetu. Sisi wazima kabisa, na usikia hapa ndo tuko na kijana wetu, mtoto mdogo kabisa, lakini anasumbua kweli kweli.
Nawasikia.
Tunaye kijana wetu hapa. Tunaye kijana.
Nimemsikia mpwa wangu huyo.
Tunaye kijana anajitahidi kwa kweli.
Anawasumbua.
Kwa hiyo anavunja rekodi, maana yake ndio anaongoza saizi kwa TikTok. TikTok inasimama mpaka na watu 5,000, sio mchezo.
Mhm. Kabisa kabisa. Ya, sasa nimemsikia of course, alichosema Habil ni sawa. Hata mimi nilipewa taarifa siku ya Jumatatu juzi kwamba kuna mambo wanaandaa, wanataka kuweka mkeka hapo wa watu sijui wawape ugaidi, alafu waombe extradition, warudishe watu. Kwa hiyo hiyo kitu ipo na ni upumbavu kwa kifupi, kwa sababu sasa hivi wakianza kuleta hivyo, kwanza sasa hivi hatihati ipo tayari ya serikali hizi za Umoja wa Ulaya, lakini wakumbuke kwamba wanavyokuwa wana target watu ambao ni wanaharakati ambao wana reputation zao, basi wajue kwamba kutakuwa na sanctions za kutosha, na mwisho wa siku taarifa tunayo kwamba hawana pesa. Tunayo taarifa pia kwamba watashindwa kuanza kulipa mishahara very soon, lakini pia tuna taarifa kwamba sasa hivi wanaanza kuletewa personal sanction, yani wameanza kwa target moja moja, wataanza kutajwa, watashindwa kusafiri. Lakini wakumbuke kama ilivyokuwa kwa Paul Makonda, ukiwekewa sanction kwa mfano na serikali ya Marekani, ina maana hata dola huwezi kuwa nayo kwenye account, yani wanakuambia pesa yao huruhusiwi kutumia, au kama EU basi euro utakuwa huwezi kuwa nayo. Lakini kingine ambacho kitakutokea ambacho inabidi wajipime sana ni kwamba wanaendelea kujenga kesi ile ya ICC vizuri kabisa. Sasa sijui humo ndani hakuna aliyebaki mwenye akili. Mi wanawauliza sana kwamba hivi humo ndani wamebaki ni wajinga wote au tatizo ni nini? Kwa sababu unavyokuja kujenga kesi hizi ambazo kila mtu anajua ni feki, na huku mmeshapewa kazi kubwa sana ya kujitetea katika mambo kama mauaji ambayo tayari imeshathibitishwa kwamba mauaji yamefanywa na polisi, alafu una target watu ambao tunafahamika kama human rights defender. Maana wanapenda sana kutuita tu activist, lakini sisi ni human rights defender. Sisi tunapambana kuokoa maisha na wengine sisi hatujaanza jana wala juzi, tumeanza miaka mingi hii kazi tumeifanya. Kuna kesi tayari iko Umoja wa Mataifa ya utekaji na mauaji yale ya Mzee Ali Kibao na wengine. Sasa kuna hii kesi ya Masaka. Sasa ukianza kututarget, actually unachofanya ni unamaliza kabisa Samia Suluhu, kwa sababu sasa tunapata kesi, tunaenda vizuri kuonyesha kwamba hawa watu hawa ndio wamefanya kweli na wanatusingizia na wanataka kuhakikisha kwamba sisi hatuendelei na kazi yetu ya kutetea. Sasa labda tu kwa sababu tuko wengi kidogo, nitoe ushauri.
Na ushauri mzuri tu.
Dada, tunakupa nusu saa nzima, yani tiririka tu, tiririka.
Nusu saa nyingi.
Wewe mwenyewe tiririka.
Labda nusu saa nyingi, lakini ushauri tu. Ushauri nadhani ambacho kinatakiwa watu waelewe kwanza, ambao wako pale juu pamoja na Samia Suluhu na wengine, waelewe kwamba muda wao umefika. Muda umefika ule ambao sasa watu wanajipima kwamba wanasema sink or swim kwa Kiingereza. Yaani kwamba ukiwekwa kwenye maji unaamua kwamba mimi nitaogelea, nitajipambana hivyo hivyo hata kama hujui kuogelea vizuri, lakini nitajitahidi nisizame, au nitaamua au nitashindwa nitazama. Sink or swim, muda wenyewe umefika, na muda huu umefika kwa sababu sasa hivi ule uchafu, ule ukatili, dhulma zile ambazo mlikuwa mnafanya gizani, sisi wengine tulikuwa tunapambana miaka mingi kuieleza dunia, lakini dunia ilikuwa haitusikilizi, kwa sababu ukimwambia watu 200 walitekwa ndani ya miaka 4, walikuwa wanatuangalia wanasema, lakini si unajua Gaza watu wanauawa. Hivyo wanafahamu kwamba sasa hivi ajenda ya Gaza imeenda imechukua back seat ukikompare na Tanzania. Yaani sasa hivi Tanzania imekuja kuwa ishu kubwa kimataifa. Sasa mnavyoanza kupambana na wanaharakati, mnataka kuframe wanaharakati ambao walikuwa tayari wanatoa taarifa kuhusiana na mambo yenu, basi mjitayarishe kwamba hapo kitakachotokea ni kwamba mnaenda kupewa kesi moja kwa moja bila shida, na huyo ambaye mnafikiri mnamtetea, huyo Samia Suluhu, ndio mnamsulubu kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri kwa wale ambao bado labda wana genuine interest na Samia Suluhu, huu upumbavu waache. Watu ambao wamehusika kuua Watanzania wanatakiwa wawajibike, na kwanza inatakiwa tuanze na wale wa chini. Kwa nini nasema hivyo? Kama kuna busara humo ndani, waanze na watendaji, ili mkichelewa, ikishafika ile Disemba 9, watu hawatakuwa tena wanadili na hawa wa chini. Yaani mtu kama Mafwele atakuwa hana interest tena. Interest kubwa sasa itakuwa ni Samia Suluhu. Kwa hiyo mimi naomba nirudie tena na washauri, kama mna akili hata kidogo tu, hamhitaji kuwa na akili nyingi, akili kidogo tu, basi natakiwa muache upumbavu kama huu. Kama mnataka kujitetea, tafuteni njia. Sasa kingine, of course nimemsikia hapo Habila alikuwa ameongea vizuri kabisa kuhusiana na mipango yao, lakini kumbukeni huku wanamtuma Kombo, huyo ambaye ndio waziri haramu wa nje, anapiga masimu, anahangaika. Sisi tuna taarifa zake na tunamchora. Anapiga simu, anahangaika, mara mtume sijui balozi wa wapi. Hawapewi fedha. Na waelewe, sisi tunafahamu kote walikopita, tunafahamu kote walikoenda kuomba, na ni hivi, hamtapata. Na itafika kipindi nchi mtashindwa kuiendesha. Sasa kama mnataka kuizamisha nchi yote pamoja na utawala wenu ni sawa, ila mimi ambacho nashauri ndani ya CCM, ndani ya vyombo vya usalama, kama kuna wazalendo wamebaki, kwa nini nchi imng'ang'anie mtu mmoja alafu yani mnataka kudestroy maisha ya watu milioni 60 70? Sijui kama mna maelezo haya. Mi zaidi ya hapo tu niseme kwa sababu nimepata fursa, nashukuru sana na washukuru sana vijana wa TikTok, ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa serikali ielewe hii ambayo ni haramu. Vijana sio wajinga, vijana wanajielewa. Hakuna mtu kama mnavyosema sijui kuna kushawishi sijui kufanya nini kuwalipa, hakuna mtu analipwa. Maandamano ambayo ilitokea 29, 30, 31 mpaka tarehe 1 watu bado walikuwa wanaendelea kuandamana. Hakuna mtu ana uwezo wa kulipa. Yaani hata mje na mabilioni ngapi, hakuna mtu ana uwezo wa kuwalipa watu wote hawa. Watu wametoka kwa sababu wamechoka. Vijana wametoka kwa sababu wana akili, wanaelewa. Lakini nadhani kuna shida nyingine ya pili ambayo inakuja na imeshaanza kujitokeza. Watu wakikosa haki kupitia mahakama, kupitia nafasi ambazo zipo, ambayo sasa hiyo inaweza ikawa ni kwa njia ya hizi tume na kadhalika, kutakuwa na shida kubwa. Na sasa hivi washukuru kwamba bado tupo ambao sisi tunaweza tukaongea kwa sauti kubwa, Na bado tukaomba kwamba watu wafanye maandamano ya amani, waendelee kwa vitu vya amani. Kujaribu kutusingizia kwamba sijui tunaleta ugaidi, tumewalipa watu wafanye nini, ni uongo. Lakini mkiendelea kutusingizia, watatokea watu, na hawa watu sio sisi, ni watu ambao hamtawajua, na ni watu hata watakuwa ni watu ambao mimi naweza nikasema they are shadows, yani ni kama vivuli tu, na wakaamua kwamba sasa sisi tutatafuta haki kwa njia ambayo tunaijua sisi. Nchi inaenda kuungua kabisa. Sasa hawa watu ambao wamemzunguka Bi Samia ni watu ambao hawana hekima. Muda umefika, either wanasema kwamba inatakiwa a style up, atafute watu ambao wanaweza kumshauri vizuri, angalau akisema anaondoka aondoke kwa namna fulani ambayo bado atakuwa na maisha baada ya siasa. Kuondoka kwa fedhea hii ni mbaya sana, mbaya sana, na kuna kitu ambacho hawakioni, lakini mwisho mbele inazidi kuwa mbaya kwao, sio kwetu, ni kwao. Sasa nirudi kwa waandamanaji, kwa Gen Z, lakini pia kwa Tanzania wote. Msiogope, tusiogope. Sasa hivi walichobaki, yani kitu pekee walichonacho ni hofu. Kwa hiyo hiyo ya kusema sijui watafunga, sijui wataleta curfew. Kwanza wakileta curfew, tutawafungulia kesi ndani ya nchi, nje ya nchi, kila mahali. Wakasema sijui kwamba watu watazima internet. Jamani, naomba nitoe tahadhari hapa. Makampuni ya simu yatakayozima data, kwa sababu kwanza hamzimiwi na TCRA, ni makampuni ndio yanakubaliana kuzima data. Tutawapeleka mahakamani, na mahakama tutakazoanza nazo ni zile za nje, kwa sababu kule tukiomba sisi tulipwe fidia, jamani, tutalipwa fidia nzuri. Ndio yale tuliambiwa kila Mtanzania atapata noa. Yaani hiyo inabidi tuipige vizuri. Kampuni kama Vodacom inabidi uipeleke mahakamani uombe kafidia kamaana. Kwa hiyo tutafungua kitu kinaitwa class action suit. Tutatoa taarifa kwamba jamani, Mtanzania yoyote ambaye ameathirika, ambaye ni mteja wa Vodacom amefungiwa data, anaweza kujiunga na hii class action suit, tunaenda kuifungua UK, unapiga. Kwa hiyo mimi naomba nitoe tahadhari, acheni kushirikiana katika uovu. Wale mahoteli ambao walikuwa wanatoa nafasi kwa watu kwa ajili ya kwenda kufanya uovu, kwa mfano kwenda kuwaweka wale masniper, hebu acheni haya mambo, msishiriki. Hii imeshakuwa kesi ya ICC, achaneni na hiki kitu. Nyie cha kufanya ni kuambia kila mtu apambane na hali yake. Polisi, wewe ambaye unapewa submachine gun ukaue watu, achana na hiyo kitu. Yaani wewe chukua hiyo silaha yako, ukiweza kaifiche, kakae nyumbani na mke wako, watoto wako, achana na hii kitu. Sasa hivi tunahitaji kuokoa taifa. Hatuwezi kama taifa tukaanza kuuana, kufanyiana vitu vya ajabu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Samia Suluhu eti abaki madarakani. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, nisiongee sana. Ila kama nilivyosema, kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukafanya sisi kama wananchi, lakini wajifunze, wenye nchi ni wananchi. Wenye nchi ni wananchi. Sisi tukisema hatutaki fulani atutawale, hatutaki kitu fulani, tusikilizwe. Usipotusikiliza ukaanza kusema kwamba unaleta ubabe, unataka kutufunga, unataka kutufungulia kesi ya uongo, unataka kutuua, ututeke. Sasa haya mambo yanawezekana kwa kiasi. Utakapozidisha ujue kutakuwa na reaction, na hii reaction hakuna mtu ataweza kusimamisha. Shukrani.
Asante sana dada. Asante sana, tumefurahi sana maana siku nyingi, kila siku watu wanataka wasikie sauti yako kupitia bunge lao na spika wetu Nuruvasi hapo. Kwa hiyo labda kwa sababu bado upo, tutaomba labda watu kama wawili upande wangu na wawili upande wa Nuruvasi, japo wakuulize tu maswali, maana ndo leo mara ya kwanza. Tutapenda tupate watu wanne wakuulize japo maswali wakati tunaiprotect yani account ya Abil.
Na watu wana comment kwamba Sativa yuko hapo chini, yuko kwa jina la Sativa.
Basi ngoja na Sativa aje aongee kabisa, afu baadaye Tutawauliza maswali kidogo watu na Abili apate kuwa napumua pumua hapo kidogo. Walete kati, walete kati. Sativa karibu. Makombolero. Chaka, chaka, chaka. Karibu.
Sativa, karibu Mboi.
Asante sana mama. Kwanza sijui nasikika vizuri.
Unasikika, unasikika.
Yeah. Kwanza nipende kuwapongeza Watanzania wenzangu hasa Gen Z kwa sababu huko duniani tunajulikana kama bunge la Tanzania likiongozwa na Gen Z. Tumeiheshimisha nchi mpaka sasa. Kazi kubwa ambayo inafanywa na Habil, lakini bila kumsahau moderator Sama, ni kazi moja kubwa sana. Kinachofanywa hapa TikTok kimekuwa kikifanywa X kwa miaka kidogo, na Shangazi Maria amekifanya kwa muda mrefu since 20 nadhani 2023 hivi, miaka kama mitatu hivi back to back anafanya kama hivi mnaofanya. Kwanza nipende kuomba kitu, naomba hili jambo lisiwe na mwisho, kwa sababu bado tunahitajiana. Kwa sasa focus ni Disemba 9, lakini bado tunahitajiana kwa sababu mapambano inabidi yaendelee. Lazima tukubali kwamba kama taifa tumeshavuka level ya mambo yale ya mamipira mipira, sijui Yanga Simba, umbea umbea, sijui amefanya hivi amefanya hivi. Tumeshavuka kama taifa, tumesha qualify hiyo level. Sasa tumefika level ya kureason, level ya kutaka kujua nchi yetu inafanya nini na wanafanya nini. Na kama mnavyojua leo nimepost bunge lilivyo, bunge haramu na cabinet ya mawaziri. Man, it's like ni yani kama bunge ni kama yani watu yani kama familia fulani hivi wamekutana mle ndani wanafanya mambo yao then wanaondoka. Yani nchi inaendeshwa na familia. Inaumiza sana. Yani hii inamaanisha kwamba sisi ambao hatujawahi kuwa na wazazi ambao wamewahi kuongoza hii nchi, manake hatufai. Yani sisi tutaishi na tutakufa kwa kuongozwa hadi tunakufa. Hii hai make sense. Tuna watu ambao vijana intellectual wapo mtaani, wana uwezo wa kujenga hoja, wana akili nzuri ya kuongoza wenzao, lakini huwaoni bungeni huko ambako tunawataja. Yote hii shida ni kwa sababu kuna familia fulani zimejimilikisha hii nchi. Sasa kwa sababu wao wameamua kujitengea bunge kama sehemu ya kututawala, basi na sisi tunabidi tutengeneze bunge letu ambalo ndo hili kwa ajili ya kuweza kuendelea kuijadili nchi yetu na kupanga mema na mambo ya mbele kuhusu nchi yetu. Na sisi ni wengi kuliko wao. Hii kauli naipenda sana kwa sababu ina kibali kutoka kwa Mungu. Yaani unaposema sisi ni wengi, kwa hata kwenye kitabu cha Biblia kinasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kama hapa tupo watu karibia 5,000, kwa Instagram watu zaidi ya 3,000, it means watu zaidi ya 10,000 wamekaa wanatusikiliza, wanasikiliza mambo kuhusu nchi yao. Leo hii mboga mboga wakiitisha hata press live zao hazifikagi hata watu 10. Yani it's like anaangalia Samia, anaangalia hapa katibu, anaangalia nani, yani wao kama wao wanajiangalia wenyewe, ila no one is interested kwenye kuwafuatilia wala kujua wanaongea nini. Lakini sisi tuna platform, tunasikilizana na ni wengi. So hiki tunachofanya tusiache, tuendelee. Lakini lingine ni kumpongeza Habil. Ujue Mungu anasema anampa mtu kilema na mwendo. At first miezi kadhaa nyuma tulikuwa na Polepole.
Polepole alijitahidi sana kutufungua vichwa baadhi ya informations ambazo tulikuwa tuzijui kuhusu nchi yetu. Watu pale ndo wakawa wanaguswa, wanawiwa kufuatilia nchi yao kupitia Polepole. Wakamchukua Polepole, hatunaye. Lakini ndo kama hivyo, Mungu anakupa kilema na mwendo. Leo hii tuna Habil anatupa information nzuri kabisa, information ambazo hata Polepole hakuwahi kuzitoa hivi. So thumbs up to Habil, mwanangu, unafanya kitu poa sana, yani umekuja kufungua vichwa vya watu wengi sana. Na hii siku zote tunasema siku moja jina lako litaandikwa kwa wino wa dhahabu. So tuendelee kufanya hivi, tusiache, lakini pia tuna task kubwa mbele tarehe 9 Disemba. Ni task ambayo inabidi kila mtu ajue kama anabidi awajibike. Mi kuna wale watu waga kwenye comment nasoma na naishia tu kuumia, yani mtu ana comment as if kwamba hayupo part ya hii movement, yani haengage kabisa. Fanyeni hivi, fanyeni hivi. No, hii ni issue yetu wote. Hata kama hutashiriki kwenye kuandamana, basi at least be part of the team, post kitu positive kuhusu movement ambayo tunaifanya. Be positive. Tunahitajiana kwa hali na mali. Yani kuelekea tarehe 9 Disemba ni lifestyle, yani tunabidi tuende, yani maandamano yameanza saa hizi. Saa hizi tunayafanya maandamano kupitia social platform zetu, tunayafanya maandamano kupitia tunavyoongea, ila tarehe 9 ndo inakuwa physical, tunaingia street. So tunapokuwa kwenye maandamano hivi sasa kupitia social platform, let's engage, be positive, jaribu kushiriki pia, be part of the team. Hiyo ndio itatuwezesha kufanikisha hili. Lakini mimi sio mwongeaji sana, na jana alinicheki Nuru kuwa nipande pale Instagram, nilishindwa kutokana na sikuwa tayari kuonekana sura kwa wakati ule, lakini nikasema lazima niongee na ndugu zangu, jamaa zangu leo kupitia TikTok niweze kushare idea zangu, niweze kutia moyo ndugu zangu, na nimekuwepo hapa kwenye hii platform, sio tu leo, nimekuwepo nafuatilia, imekuwa mfululizo, lakini pia najaribu kupost kwenye platform zangu kuhimiza watu tufike hapa kushiriki, kusikiliza, tuhamasishane. Watu wana hasira na nchi yao, tuendelee kutiana hasira tarehe 9 Disemba tukafanikisha jambo letu. Na uzuri mpaka sasa dunia nzima ipo na sisi, na kitu ambacho watu hawajui ni this time around dunia yani ndio itakuwa yani macho yote na sisi. So hawatafanya yale mambo ambayo waliyajaribu kuyafanya, na hata wakifanya this time around itakuwa ni mbaya sana kwao, na wao wanajua itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tusijaribu kukatishwa tamaa hata kidogo, tupo mwishoni. Yani kama ni ng'ombe tumemla ng'ombe mzima, imebaki mkia. So hebu kila mtu ajaribu kuvaa hiyo hali kwamba it's like kesho unawaza kwamba yani baada ya tarehe 10 Samia hayupo, Mwigulu hayupo, takataka zile baraza la mawaziri wote hawapo. Sasa tunaanza upya kama nchi. Jaribu kuvaa then upate hiyo feeling, then tarehe 9 utoke, tutoke kwa pamoja tukafanye jambo kwa ajili ya nchi yetu. Tuko mwishoni kinoma, yani tukiweza kutoboa tarehe 9 basi it's all done. Yani tunafanikisha hili jambo na tunakuwa tumelipa maisha ya ndugu zetu ambao yamepotea kwa kikatili sana, na obvious tuendelee kuwakumbuka kwenye maombi yetu, na majina yao yataandikwa kwa wino wa dhahabu siku moja, maana ushindi upo mbele yetu. So tuendelee kupambana. Mimi sinaga details nyingi za ndani kuhusu nchi yangu. Mimi napenda kuhamasisha watu, napenda kumotivate watu wajaribu kuengage kwenye hii movement. Hiyo ndio issue ambayo ndio talanta ambayo mimi pia Mungu amenipa, ila kwenye kushare details kufanyeje, hapana, mimi sijabarikiwa hicho kipawa. Mimi ni katika kumotivate watu, kuhamasisha, na ndio hicho ambacho kinaniweka kwenye riski kutafutwa sana, kwa sababu inaonekana nimejaribu kuharibu vijana wa Gen Z wengi. So tumeshinda ndugu zangu. Mimi sio mwongeaji sana, Brother Sama, naomba niachie mic kama tutahitajika, nipo hapa.
Okay, labda tu watu tu ndo nataka tu kwa sababu mmekuja hapa, watauliza tu maswali kidogo, afu baadaye tutaendelea.
Kama kuna mtu anasema Mange, sijui Mange yuko hapo chini au sijui ni watu wana nani wanazusha. Kwenye request hapo wanasema sijui Mange yuko hapo chini.
Yeah, wanasema mpandishe Damange.
Yuko wapi?